Tanzania, mambo vipi? Habari za wakati huu popote pale ambapo unatutazama kupitia chaneli yetu ya KFP Online TV. Wanasema hayawi hayawi, lakini kupitia uongozi wa awamu ya sita, tukiwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan, leo hii amekuwa barabara hii ambayo mnaiona hapa ni barabara ambayo wananchi kutoka kijiji cha Mkululu na wananchi kutoka kata ya Mkululu walikuwa wanailia kwa muda mrefu sana tangia tupo na Mama Anna Abdallah, tangia tupo na mbunge wetu Kumchaya, tuko na Bwana Harusi, hatukuweza kutekelezewa barabara hii, lakini leo kupitia kazi ambayo anaifanya mbunge wetu wa jimbo la Lulindi, mbunge Mchunga Hela, akishirikiana kabisa na mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye yeye ndo ametenga pesa kuja katika jimbo na kuyaona haya matunda ambayo leo tunayaona hapa. So tunaangalia jinsi gani serikali yetu inatujali na inasikiliza kile kitu ambacho wananchi wanataka, kwa sababu hii ni moja kati ya kiu ambayo walikuwa wananchi wanaisubiria kwa hamu. Barabara hii, kukamilika kwa barabara hii kutakuwa na fursa nyingi mbalimbali katika wilaya hizi mbili, namaanisha Newala pamoja na Masasi. Pia kukamilika kwa barabara hii kutakuwa kumeimarisha kiuchumi na kibiashara baina ya vijiji hivi viwili, Mitahu pamoja na Mkululu, na sio Mitahu na Mkululu tu, ni kata mzima ya Mkululu na pamoja na vijiji vingine ambavyo viko maeneo ya Makonde. Sasa tutakwenda kuongea na wananchi ambao wapo katika maeneo haya, tukaongee nao wajue wao wamepokea vipi mradi huu na wanajisikiaje baada ya miaka mingi kuhitaji mradi huu, lakini mradi huu ulikuwa bado haujafikia viwango ambavyo vinahitajika. Lakini leo tunaona matunda, tunaona mwanzo ambao upo hapa. Ni vifaa ambavyo unaviona hapo vinatoa mchanga, kifusi na kupeleka barabarani, ambapo hii barabara muda sio mrefu itaanza kufanya kazi. So tutaenda kuongea na wananchi ambao wamekusanyika hapa ili tujue wao wanajisikiaje kwa hichi kitu ambacho wanakiona hapa. Nichukue kwanza. Lakini kuna sintofahamu ya wananchi ambao wako katika maeneo haya. Kuna sintofahamu kwa wananchi ambao wako maeneo haya, wanasema kwamba hawajaridhishwa na hichi kifusi ambacho kiko hapo. So tutakwenda kuzungumza nao, tutakwenda kuongea nao, wao watuambie wanajisikiaje na nini dukuduku lao ama maoni yao kuhusu barabara hii. Twenzetu. Bwana, tuko na mama hapa na tutamuuliza maswali na atatueleza yeye anajisikiaje ujio wa barabara hii ama kutengenezwa kwa barabara hii kwa mara ya kwanza kabisa. Mama, habari?
Safi, vipi?
Salama kabisa, mzima. Mama, wewe unajisikiaje ama unaweza ukaongea maneno gani kuhusiana na barabara hii kwa mara ya kwanza kujengwa hapa katika kijiji cha Mkululu ambapo inaunganisha na Mitahu?
Najisikia vizuri kutengenezwa kwa barabara hii, itatuia wepesi kutoka Mkululu kwenda Newala, ila nimesikitishwa na kitu kimoja. Kifusi sio kifusi, haya ni mawe.
Sogeza kamera, sogeza kamera.
Kwa hiyo inaweza maafa kule kijijini. Kwa hiyo maombi yangu ilikuwa kifusi kibadilishwe, hiki sio kifusi.
Kwa labda haya maoni nimeyasikia kwa sehemu nyingi tofauti tofauti. Labda nyinyi kama wanakijiji mliridhia kifusi gani ambacho kitakuwa ni chenye ubora ambacho mtaweka na barabara yenu ikadumu kwa muda mrefu?
Kifusi cha Usonje.
Kifusi cha Lusonje. Bwana, kama unavyosikia mwananchi amesema kwamba kifusi hichi ambacho kinachimbwa hapa ni kifusi ambacho hakina ubora kwa barabara yetu hii. Ni kwamba kikiwekwa hichi kifusi kitadumu kwa muda mfupi sana. So kifusi ambacho wananchi wengi katika hichi kijiji wamekipoint ni kifusi ambacho kipo kule Rusonje. Ni kifusi ambacho kizuri sana na kimekuwa kikitumiwa sehemu nyingi tofauti tofauti. Twende tukaongee na wananchi hapa, tupate maoni yao wengine tofauti tofauti. Wanajisikiaje ujio wa barabara hii hapa Mkululu? Mama anakimbia kidogo. Tuko na mama hapa. Yeye aje atuelekeze, yeye kama mwananchi Anajisikiaje kujengwa kwa hii barabara kwa mara ya kwanza hapa Mkululu? Mama, habari?
Nzuri, habari za leo?
Salama, shikamoo.
Barabara.
Mama, wewe ukiwa kama mwananchi wa kijiji cha Mkululu, anafikiri hapa vifaa vimefika na hii barabara tulikuwa tunahitaji kwa muda mrefu sana. Ukiwa kama mwananchi wa kijiji cha Mkululu, unajisikiaje ujio wa huu mradi wa kujenga barabara yetu ambayo inatoka Mkululu kwenda Mitahu?
Ujio huu mradi tunaridhika kututengenezea barabara kutoka Mkululu kwenda Mitahu, lakini tusichoridhika ni kitu kimoja tu.
Kitu gani?
Kifusi anachotutilia hiki sio kifusi, haya mawe makubwa ambayo hayafai barabara yetu.
Jamani, hii ni shida. Maana kila mwananchi hiyo ndiyo kero yake kwamba hichi kifusi bwana, kifusi sio kizuri. So wewe ukiwa kama mwananchi wa kijiji cha Mkululu, unafikiri ni kifusi gani labda ambacho kingewekwa katika barabara yetu na barabara yetu ikadumu kidogo walau kwa miaka 10 au 7 hivi, ni kifusi gani?
Kifusi cha Lusonje ndio kizuri zaidi tofauti na hiki.
Usonje. Sasa labda ni kitu gani ambacho kimesababisha labda hata kifusi kisije cha Lusonje na kinachimbwa hichi hapa?
Siwezi kuelewa, sijui viongozi wa juu walivyotufikiria kuja barabara yetu ya michanga kuja kutia tena udongo. Sasa sijui itatusaidiaje.
Popote pale ulipo ambapo unaitazama chaneli yetu ya KFP Online TV, hao ni wananchi ambao wako hapa wamekuja kushuhudia mradi wao ambao unaendelea hapa, mradi wa barabara kutoka Mkululu kwenda Mitahu. Ni barabara ambayo ikikamilika basi itakuwa na uhusiano mzuri sana kiuchumi, kibiashara. Bado tunaendelea kuongea na wananchi ambao wamekusanyika katika eneo hili ambapo panachimbwa kifusi kwa ajili ya kwenda kutia katika barabara yetu hii ambayo ipo hapa ambapo inaunganisha Mkululu na Mitahu. So tuko na wananchi watuambie maoni yao wao ujio wa hii barabara na kama wanafurahia ama labda wana huzuni au mchango wote ambao watautoa. Kameramani wangu sogea karibu kidogo. Heshima yako. Shikamoo mama.
Maba za leo.
Huko hapo umekuja kushuhudia mradi huu wa barabara ambapo tumepewa kilomita zaidi ya kilomita 4 kutoka Mkululu mpaka Mitahu. Wewe ukiwa kama mwananchi unajisikiaje ujio wa mradi huu wa kutengeneza barabara yetu hapa Mkululu?
Niseme tu nashukuru kidogo kwa vile hii barabara tulikuwa tunatabika toka siku nyingi. Kutoka Mitahu kupita njia hii Mkululu kwenda Masasi. Nashukuru tu.
Unashukuru?
Nashukuru kidogo. Ila tu niseme kifusi katuliziki nacho. Sio kama napita alimopita wenzangu hamna.
Ndio. Hayo ni malalamiko ya wananchi ambao wako hapa. Kila mwananchi analalamikia kifusi, lakini tuko na wananchi wengi tofauti tofauti na wamekuja kushuhudia mradi wao huu ama barabara yao hii ambayo itatengenezwa ama inatengenezwa, ambapo kukamilika kwa barabara hii kama nilivyokuambia basi itakuwa ni kitu kikubwa sana. Kama unavyoona hii barabara nafikiri haijatengenezwa na inakuwa ni mtihani kidogo. Kwa hiyo nafikiri tunaye hapa mheshimiwa diwani, tutakwenda kuzungumza naye na atuelekeze hizi kero za wananchi ambazo wanazitoa hapa ni kero za ukweli ama inakuwaje. Tutakwenda kuzungumza naye kama tutapata naye nafasi. Yuko anakuja hapa mheshimiwa diwani wa kata hii ya Mkululu, tutakwenda kuzungumza naye, tutakwenda kuongea naye kama akitupa nafasi atupe maoni yake ama atuelekeze yeye kama kiongozi anayapokeaje ama malalamiko na